Lakini liko zoezi la kumalizia la kuweka majina ya mitaa. Majina ya mitaa nimeambiwa pia mmeshayatafuta. Yako yanayoitwa Asha, yanayoitwa Mwajuma, yanayoitwa Mariamu, yanayoitwa nani, majina yapo. Sasa iko changamoto inasema nani anaweka nguzo? Jina letu ni hili, nani anaweka ile nguzo? Wananchi wengi wanafikiri ni serikali ndio inayotakiwa iweke nguzo. Lakini serikali mmeiona imetumia gharama kubwa sana. Hawa watu wanaopita wanawauliza taarifa mnajaza, wote wanalipwa posho, wengi wanaosimamia wamelipwa posho. Sasa inasema fedha ya nguzo lazima tushirikiane pia na wananchi kuweka nguzo. Nitoe wito, kama jina lako limepewa mtaa, sikuna ambao jina wao imepewa mtaa, mwenyekiti hawajakupa mtaa kweli?
Mtaa Mheshimiwa RC yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha.
Tunatoa wito kama umebahatika jina lako endako wamesema bwana huyu mwenzetu hapa mtaani tunamheshimu sana, hebu tumpe jina la huu mtaa. Hebu basi changia changia na ile nguzo, maana sasa hivi ndio kitu kilicho baki. Tunaomba mchangie na ile nguzo ili sasa jina lako lenyewe liweze kuonekana. Isibaki watu wanajiuliza tu mtaa unaitwaje, unaitwa fulani, mbona lakini haujaonekana barabarani? Hiyo ndio kazi ambayo tunaomba bado wananchi mshirikiane na serikali maeneo ya mitaani ili tuwe tumekamilisha sasa zoezi la anwani za makazi hadi hatua ya mwisho. Faida zake naamini mmeanza kuziona na mtaendelea kuziona, ni kubwa sana. Lakini niendelee kuwakumbusha zoezi la sensa ambalo limeshazinduliwa na Mheshimiwa Rais na kulitolea tamko la tarehe litafanyika mwezi wa 8. Tujiandae, tuendelee kuhamasishana ili tarehe hiyo ikifika kila Mtanzania aweze kuhesabika, aidha kwa kuwepo mwenyewe, aidha kwa kuacha taarifa sahihi kama hayuko nyumbani kwake. Lengo ni hili mnaloliona hapa. Tuseme Nyijundu ni kweli wanastahili wodi moja au matatu kutokana na idadi yao, tutajua baada ya kufanya sensa. Jamani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kwa hiyo niendelee kutoa wito, kama una chakula ndani kitunze mpaka uvune. Usiuze chakula mwaka kesho kusema naona mahindi yangu yanakaribia karibia. Ngoja uvune ndipo uuze chakula mwaka kesho. Maana yangu ni kwamba tutunze chakula. Ukiuza mazao bakiza chakula mwaka mzima wa kesho. Kwa sababu ukivuna utakiuza tu, huna haraka ya kuuza vyote leo kwa matumaini ambayo bado hujashika mkononi. Huo ni wito wangu wa kwanza. Lakini la pili, tunafahamu yako matukio makubwa ya kiserikali mwaka huu yanaendelea. La kwanza ni anwani za makazi ambazo sasa hivi zoezi hilo linaendelea. Nimepita niwapongeze sana kurugenzi kwa wilaya na wengine kwa kufanya kazi nzuri. Tulipopita tulikuwa tunashuhudia, tunaona namba, tunaona namba. Kwa hiyo tukajua zoezi la kila nyumba kupata namba sasa na aidha limekamilika au linakaribia kukamilika. Jengo la wagonjwa wa nje hili limekamilika. Halina sababu ya kungoja maternity ikamilike, halina sababu ya kungoja chumba cha operation. Kwa tangu leo natangaza hapa kuwa wagonjwa wa nje waanze kupewa huduma kwa sababu majengo yamekamilika. Na kwa sababu wananchi wa Nyijundu nilishuhudia mwenyewe wakiwa wanajipa shime, wakiwa wanajitoa kushirikiana na serikali kwa kusogeza mawe, kwa kusogeza mchanga, kwa kusogeza tofali ili kuhakikisha majengo haya yanaisha haraka. Maana yake walikuwa na shauku ya kuanza kupata huduma hizi. Kwa hiyo sisi tusichelewe kwa sababu wao wameshakuwa tayari. Nyijundu oye! Mganga mkuu atatuambia, lakini maelekezo ya serikali ambayo ninayatoa leo, huduma katika majengo haya zianze. Ndugu zangu, mbele yenu niendelee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kawaida hata nyumbani huwa hata tukitoka, nyie ni wazoefu wengi wenye watoto watoto. Ukirudi anakuambia umeleta zawadi gani baba, umeleta zawadi gani mama, umeleta zawadi gani, si ndio? Vile vile na rais wetu amekuwa ni wa pekee sana. Kila akitoka akirudi, anarudi na zawadi. Na akirudi na zawadi anatuambia nimerudi na zawadi gani kwa ajili ya watoto wangu. Leo tunashuhudia haya ni matunda ya zawadi aliyotuletea Mheshimiwa Rais. Tuendelee kumpongeza, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumtia moyo, lakini tuendelee kusimamia fedha hizi anazozileta zitumike vizuri kwa faida na manufaa ya wananchi wa Tanzania ambao yeye ndio wanaowafikiria na halali kwa ajili yao. Lakini niwaambie pia, katika nchi ya Tanzania wilaya zote 139 Nyijundu iko kati ya vituo 12. Hivi tunapoongea ni vituo 12 vimekamilika nchi nzima katika wilaya zote ambazo zilipewa vituo, lakini Nyijundu ni mojawapo. Kwa hiyo leo mmetufanya na sisi tunajivunia, manake Geita, Nyang'hwale zimeingia katika rekodi ya vituo ambavyo vimekamilika. Hongereni sana. Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kuwa wananchi wa Nyijundu, viongozi wa Nyang'hwale wote wana dhamira ya dhati ya kuhakikisha wananchi wanaanza kupata huduma za afya kama serikali au kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia.